Mimi nadhani tu ni muda na ni kipindi ambacho tunapitia na kila kipindi hakiwezi kudumu, kitaisha. So sisi kama sisi tunapambania hicho kipindi kiwe cha mpito na kiwe katika kumbukumbu zetu. So tutapambana na mimi kitapita.
Wengi wanasema kuwa wachezaji mmechoka kutokana na misimu minne mfululizo kucheza mashindano ya kimataifa, mara huko CRDB, ligi, wanasema wachezaji wamechoka. Pengine hiyo inaweza kawa ni moja ya sababu kupelekea msimu Yanga kuyumba yumba.
Hapana, ni nadhani tu ni wakati tu, ni wakati. So kila mchezaji anajua, na misimu mingi mbona watu wanacheza na wanachukua makombe, hata tunaona ligi za wenzetu wanacheza hivyo hivyo. So mimi naamini ni wakati tu, na wakati unapita.
Kwako binafsi sasa kama Kibwana, pengine malengo yako binafsi ni yapi msimu huu? Tukiangalia kumekuwa na nafasi finyu sana kwako kucheza msimu huu.
Mimi kama mimi malengo yangu ni kuipambania nembo ya Yanga, na mimi ni mchezaji wa Yanga. So mwalimu ndo atakayeamua yupo wa kucheza, nikicheza nitapambania timu kufikisha malengo yake ambayo tumejiwekea kama timu, ili kusudi mashabiki zetu waweze kufurahi.
Ni kama confidence ya baadhi ya mashabiki zimeanza kushuka baada ya matokeo kuyumba yumba. Pengine sasa kama mchezaji wanatamani kusikia kutoka kwenu, msimu ndo kwanza mzunguko kwanza umeisha, tunaelekea mzunguko wa pili, kwenu mnawaahidi nini mashabiki?
Kwanza mimi kama mimi natoa hofu mashabiki wa Yanga wasio na wasiwasi na timu yao, wasio na wasiwasi na wachezaji wao, kwa sababu kila mchezaji amesajiliwa Yanga anajua nini cha kuja kuisaidia Yanga, na Yanga ni timu kubwa, na mimi kila mchezaji ambaye amesajiliwa hapa anajua. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasio na wasiwasi na watoa hofu, ligi ikirudi naamini watakuja kufurahi zaidi. Naamini kila kitu ambacho kimetokea nyuma watakisahau. Kila mchezaji anatamani kupatia furaha mshabiki. So mshabiki wa Yanga popote ulipo, jipige kifua, sahau yaliyopita, tugange yajayo.
Watu wengi sana wamekuwa muona Kibwana mtu wa masiara masiara sana nje ya uwanja. Pengine leo tunatamani kumjua Kibwana ni mchezaji wa namna gani anapokuwa nje ya uwanja.
Mimi kwanza napenda kuishi na watu vizuri, ndio maana unaniona mtu wa masiara, sipendi kuwa na makundi ambao watu wananipenda na wananichukia. Mimi nataka kila mtu awe pamoja na mimi anipende. So mimi kama mimi nakuwa masiara masiara sometime hapo sehemu ya serious unaleta serious, lakini sehemu ya masiara mtu afurahi, unaweza kumfurahisha kwa sababu sisi ni binadamu. So hicho tu.
Nani ni best friend wako unapokuwa kambini hapa? Best friend wako?
Mimi wachezaji wote ni marafiki zangu, lakini Nkane ameondoka, rafiki yangu sana, kina Diki, kina nani, ila mimi wachezaji wenzangu wote marafiki zangu.
Pengine mchezaji gani ambaye ulishawahi kucheza naye huko nyuma ungetamani siku za usoni ukutane naye tena, aidha kwa timu moja au mkiwa timu mbili tofauti?
Wachezaji wote ambao nilikuwa nao natamani sana kukutana nao timu moja au timu tofauti, tukiwa tunacheza tunaletana ushindani katika uwanja, ni kitu kizuri. Na mimi kila mchezaji ambaye nimeishi naye ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, so natamani sana kucheza nao tena.
Mwanao sana hapo umemzungumzia Dennis Nkane, pengine tutegemee pambano jingine baada ya msimu kuisha.
Pambano, sisi wapiganaji, cha kwanza sisi ni watu ambao tu tulienda kuhamasisha mchezo wa ngumi nao uangaliwe kama unavyofuatiliziwa mpira. Sisi kama sisi malengo yetu na vipaji vyetu vipo katika mpira. So hicho kitu kwangu mimi hakitowezekana tena, kwa sababu nimehamasisha kitu kimefika sehemu fulani na watu wanakifuatilizia, nafurahi kwa mmoja ya mchango huo. So mimi kama mimi na focus katika kazi yangu ambayo ndio kipaji changu ambacho ninacho sasa hivi.
Kibwana, kwenye maisha yako kitu gani ambacho umewahi kukifanya kwa na umezingua sana siku hiyo?
Eh?
Kitu gani ambacho umesha kukifanya kwa ah, bwana leo nimechapia sana?
Eh? Kuna hizi interview zenu hizi. Kuna siku nilikuwa nimehojiwa hapa. Nilivyohojiwa nikachapia sana, afu Abu Msheli akachukua vile vipande akaviunganisha. Ah, nilizingua sana siku ile. So siwezi kuisahau ile siku. Ndio maana sasa hivi nikiwa naongea nakuwa sana makini nisije nikakosea afu watu wakakata vile viclip vile akapita navyo Msheli.
Huyo huyo Msheli ni anaonekana yeye kuwa ni mshikaji wako sana eh? Ni mchezaji wa namna gani anapokuwa nje ya uwanja, ni maisha nje ya uwanja?
Sisi tunaishi kama ndugu, sio marafiki, kwa sababu tumetoka akademi moja Morogoro, Moro Kids, tumekuwa wote. So ni wachezaji ambao tunafurahi, ni watu tunaishi vizuri, na yeye mwenyewe mtu wa watu. So ndio maana unaona tunakuwa na furaha, hatujawahi kuchukiana au kugombana. Hapana, na hatutegemei kitu kama hicho kitokee baina yetu.
Baba, ushawahi kupiga chimbo shule?
Shule shabana sana kaka.
Vitu gani ambavyo vilikuwa vinapelekea yani mpaka unapiga chimbo, mwalimu wa hesabu au nini?
Akili sina. Nawaambia, akili sina darasani. Yaani mwalimu anakuja kukagua madaftari, anakuja kukagua. Akija kukagua afu mimi sijaandika wala ni daftari lenyewe ninalo moja. Tunafikiri nitakaa darasani hapo anapiga bakola vibaya.
Hamna kitu hapo.
Ah, siwezi kuyasahau hizo sana tu.
Huo chimbo ulikuwa sana.
Alafu sasa hayo machimbo ambayo tulikuwa tunaenda Tunaenda kukaa kuna sehemu kunaitwa Kimti Baridi, Mwembe Songo Sekondari. Hiyo Mwembe Songo Sekondari watu huko Kimti Baridi wanavuta bange, tunakutana nao afu uvuti bange wala nini unabana. Ukisikia ulinzi shirikisho anakuja mnaanza kukimbizana. Na hizo situation ngumu sana. Yaani nikizikumbuka mwenyewe nabaki na furahi. Lakini sitamani wanangu au wadogo zangu au ndugu zangu kufanya vitu ambavyo kama mimi nimefanya hivyo vya kuchimba, vya kubana bana, sio vitu vizuri. Elimu ndo kila kitu katika maisha.
Kibwana asingekuwa mchezaji angekuwa mtu wa namna gani?
Ningekuwa mkulima baba, akili sina. Naajiriwa na nani? Acha mambo yako.
Ungekuwa na shamba sasa hivi Morogoro.
Angekuwa na mashamba kibao na angekuwa bosi hatari.
Mwanao gani ungemwajiri kama msingekuwa naniliwa wachezaji ungemwajiri tu?
Nkane ningeendesha trekta langu la mashambani.
Kwa nini Nkane?
Ndio huyo, yani huyo mtu wa kwanza kumwajiri na muahidi nikiwa mbunge kule Morogoro vijijini kule. Nkane mtu wa kwanza kuwa msaidizi wangu.
Bwana asante.
Asante sana.